Wakati adui atakapokwisha kuondolewa mioyoni mwenu, achaneni naye kabisa, sio tu kwa maneno, bali kwa matendo, sio tu kwa sauti ya midomo yenu, bali kwa kila tendo la maisha yenu. Tarehe 8 Oktoba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya watakatifu Sergio na Bako wafiadini. Sergio na Bako walikuwa maofisa wa jeshi la Kirumi katika nchi ya Syria. Sergio alikuwa kamanda wa kikosi cha mafunzo na Bako alikuwa msaidizi wake. Walikuwa marafiki wa Kaisari Maximiano hadi siku moja alipokwenda katika hekalu la Mungu Jupiter kutolea sadaka. Aligundua kuwa Sergio na Bako hawakwenda pamoja naye. Aliwaamuru washiriki pamoja naye kutolea sadaka kwa miungu, lakini walikataa kata kata na kumwambia waziwazi kuwa wao ni Wakristo. Kaisari aliwaondoa mara moja kutoka jeshini, akawavua mavazi ya kiaskari na kuwavika nguo za wanawake na kuwazungusha mitaani. Lakini pamoja na kuaibishwa hivi, hawakukana imani yao. Baadaye walipelekwa Risafe, Mesopotamia, mahali ambapo gavana wa kule aliwapiga mijeledi kikatili hata Bako akafariki dunia. Mwili wake ulitupwa barabarani ambapo tai waliulinda usiliwe na mbwa. Sergio alishurutishwa kutembea kwa miguu akivaa viatu vyenye misumari mirefu na hatimaye wakamuua kwa kumkata kichwa. Sergio na Bako walikufa mwaka 303. Mwaka 431 Alexandra, askofu wa Hierapolis, alijenga kanisa juu ya kaburi la Sergio, kanisa ambalo katika karne za kati kuta zake zilipakwa madini ya fedha. Kanisa la Risafe ni moja ya makanisa maarufu katika kanisa la Mashariki, na Sergio na Bako ni watakatifu wasimamizi wa jeshi la mfalme wa Mashariki. Enyi watakatifu Sergio na Bako wafiadini, mtuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.